Nafasi nyingine ya utalii wa Tanzania kuvuka mipaka na kwenda kimataifa zaidi. Hapa Arusha, mawakala wakubwa wa utalii takriban 120 kutoka katika nchi zaidi ya 50 duniani wanakutana, lakini pia katika kusanyiko hili wakiwa wanakutana na watoa huduma za utalii kutoka hapa nchini Tanzania kuona njia iliyo bora zaidi ya kutangaza utalii wa Tanzania. Kumbuke kwamba Tanzania ina ajenda yake ya kufikisha watalii milioni 5 na mapato yanayofikia dola za Marekani bilioni 6 ifikapo mwaka 2025, na hii ikiwa inaainishwa kwamba ni sehemu ya mkakati mahususi wa kutimiza azma hii.
Tunapopata fursa ya kutembelewa na wapanga utalii wa kimataifa duniani, travel agents, wanapokuja katika nchi yetu, ni fursa adhimu sana ambayo tunaitumia kutoa taarifa sahihi kuhusu utalii wetu wa Tanzania, maeneo ambayo wanapaswa kutembelea na kuwaonyesha ili kusudi waweze kufanya kazi yao ya kushauri vizuri. Na ni mategemeo yetu kama nchi, ujio huu utaendelea kuongeza idadi ya watalii katika nchi yetu, na sisi tujiandae kuleta wawekezaji wa kutosha katika kufungua uwekezaji katika eneo la hoteli.
Wataenda kututangaza, watakuwa mabalozi wazuri kwenye nchi yetu ya Tanzania. Wataenda kutuuzia huko nchi zao, kutuuzia nchi yetu kwenye nchi zao, watauza Tanzania. Kuna maajenti wengi wakubwa kutoka Marekani, wa Canada na nchi mbalimbali.
Onesho la filamu ya The Royal Tour Tanzania ambayo muhusika wake mkuu ni Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, hapa ndani limeainishwa kuwa sehemu muhimu ya kuwavutia mawakala hawa wa utalii ambao pia wanaeleza Royal Tour kupenya katika nchi nyingi duniani na kuonyesha fursa za utalii na uwekezaji nchini Tanzania.
All the attract
Vivutio ambavyo unavyo, utalii wa mbuga za wanyama, utalii wa fukwe na muonekano mzuri wa mlima Kilimanjaro kwa sasa itakuwa na wakati mzuri katika masoko.
Kilimanjaro, now you have a good opportunity in this market.
Sisi watu ambao tuna masuala ya accommodation ya malazi, ni jambo letu sasa tuhakikishe kwamba tunatia nguvu katika kuongeza malazi, sehemu za malazi, kwa sababu utalii wa Tanzania utakuwa sana.
Vivutio vya nchini Tanzania vinatajwa kuuzika sana katika mataifa ya nje, lakini mkazo hapa ukisisitizwa katika kuboresha mazao mapya ya utalii ili kuwavuta wageni wengi zaidi.